Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, Rungwe achaguliwa tena wenyekiti Chaumma, asisitiza ubwabwa. E bana, moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha ukombozi wa umma yaani Chaumma wamemchagua Hashim Rungwe kuendelea kuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa muhula wa tatu mfululizo. Mkutano huo umefanyika Jumamosi Septemba 28 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa waliohudhuria ni pamoja na naibu msajili wa vyama vya siasa Sisty Nyahoza, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Mohamed Masudi amesema nafasi ya mwenyekiti mgombea aliyejitokeza ni mmoja na amepigiwa kura ya ndio au hapana. Kati ya kura 120 zilizopigwa, 118 zilikuwa za ndio na kura mbili pekee zilikuwa ni za hapana. Baada ya kutangazwa mshindi, Rungwe aliwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuendelea kumwamini na kuwa ataendelea kuisimamia sera yake ya ubwabwa shuleni na hospitalini, huku akisisitiza mpango wa chama chake kupeleka bahari Dodoma upo pale pale. Naye Nyahoza amekipongeza chama hicho kwa kufanya siasa za ustaarabu na kusimamia tunu za taifa ikiwamo amani. Katika mkutano huo, makamu mwenyekiti Kayumbo Kabutari alijitosa bara, huku Hissa Habasi upande wa Zanzibari nao wakipigiwa kura na kuibuka washindi. Kuhusu sera ya ubwabwa, Rungwe alijizolea umaarufu katika kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambapo alijinadi na sera ya kupeleka ubwabwa shuleni na hospitalini, akiamini mwanafunzi bila kula vizuri hawawezi kufanya vyema kwenye masomo. Hata hivyo, katika uchaguzi huo hakufanikiwa kushinda, japokuwa sera yake ilikuwa gumzo sana mitandaoni. Agenda hiyo haikuishia hapo. Miaka mitatu baadaye ya uchaguzi, kupitia Machi 7 mwaka 2023, Rungwe alibuka tena akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mfumuko wa bei. Alipigilia msumari kwa kusema kuwa ubwabwa unatakiwa kutolewa bure hospitalini na shuleni katika kipindi hicho. Chakula kinapaswa kitolewe bure, watoto wetu wanaumia ila hawawezi kuongea, wanapaswa wapewe ubwabwa bure, hata katika hospitali wagonjwa wapewe bure, kwani serikali ina uwezo kwa sababu inakusanya kodi kubwa, alisema Rungwe. E bana, hizi ni sera ambazo bado zinaendelea kukaa kichwani kwa mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa umma yaani Chaumma Hashim Rungwe, ambapo tunafahamu amechaguliwa tena na chama chake cha Chaumma kuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa mara tatu mfululizo. Lakini pia tumemsikia akizungumzia kuhusiana na mipango yake ya kuipeleka bahari Dodoma. Lakini ukiachilia mbali kupeleka bahari Dodoma, bado ameendelea kupigia msumari kuhusiana na sera zake za ubwabwa shuleni na hospitalini. Mimi ni Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukusogezee matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kupitia maeneo mbalimbali.